Mradi huu. Hongereni sana Lishe Endelevu chini ya mkurugenzi mkuu wa mradi Dr. Jocelyn Kaganda. Hongera mtekelezaji Mama Save the Children International na watekelezaji wenza Panita, The Man of Group, Deloitte na AAPH, bila kuwasahau IRDO. Ndugu washiriki, tunatambua mchango wa mradi huu katika jamii yetu ya watu wa Rukwa toka mwaka 2018 hadi sasa mwaka 2023. Mradi umekuwa ukiwahudumia watu wa Rukwa katika maeneo mbalimbali yenye kuleta matokeo chanya juu ya lishe. Tumeona mambo mbalimbali yakifanywa na mradi huu wa lishe endelevu katika jamii yetu.
Ili tuweze kuboresha katika suala zima la kuhakikisha ya kwamba sasa mkoa wetu unakuwa unafanya vizuri kwenye masuala ya lishe, lakini pia tuna historia nzuri katika maana ya kwamba mwaka uliopita sisi Rukwa mbele ya Mheshimiwa Rais tulipewa pongezi, si ndio? Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa akashikwa mkono katika suala zima la kuhakikisha kwamba tumefanya vizuri kwenye masuala ya lishe, kwa maana halmashauri ambazo wanajitoa katika kutoa michango yao kwenye masuala yanayohusiana na lishe. Ni imani yangu kwamba hata mwaka huu tunawezekana tukafanya vizuri zaidi katika suala hili zima la kuona ambavyo halmashauri zetu tunachangia kwenye masuala ya lishe.
Mradi huu wa lishe endelevu umefanyika mikoa minne, Rukwa ukiwa ni mmojawapo. Lakini haya yaliyofanyika Rukwa yamefanyika Morogoro, Dodoma na Iringa pia. Kwa hiyo ni washukuru kwanza serikali kupokea na kutupokea sisi, na hususan hapa Rukwa tulipokelewa vizuri sana.
Tumeona katika sekta ya kilimo tumeshirikiana nanyi, mmeshirikiana nasi katika hasa utunzaji wa mazao. Tumeona katika uzalishaji wa mazao, utunzaji na utumiaji wa mazao yenyewe ya chakula. Katika sekta ya uvuvi tumeona mabwawa mengi yameanzishwa. Tunashukuru sana Lishe Endelevu.
Kwa hiyo saizi inatumika kama mwalimu kufundisha kwa vitendo. Mkulima anapokuja kumwelekeza kanuni za uandaaji wa shamba, kanuni, utaratibu wa kupata mbegu bora, tunaagiza kutoka mbali na zinatufikia tulipo, hatua za kusia kitaalamu kama ni mbegu za kusia. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana.
Akieleza mikakati ya kuhakikisha mradi huo unakuwa hai mara baada ya kukabidhiwa mikononi mwa serikali ya mkoa wa Rukwa, mtaalamu wa masuala ya afya Musa Malimile amesema serikali imejipanga kuhakikisha mradi huo unakuwa endelevu.
Na kwa mwaka huu wa fedha ambao ndo tumeanza mwezi huu Julai, tumepanga zaidi ya shilingi milioni 352 kwa ajili ya kutekelezea afua za lishe. Na kama unavyojua kupanga ni kitu kingine na kutumia ni kitu kingine. Kwa hiyo natarajia kufikia mwezi Juni mwakani tuwe na 100% ya matumizi ya fedha za lishe zinazotokana na vyanzo vya ndani.
Mradi wa lishe endelevu uliokuwa chini ya ufadhili wa Marekani tangu mwaka 2018 umedumu kwa miaka 5. Mkoani Rukwa unafikia kikomo na kubakia mikononi mwa serikali ya mkoa huo kuendeleza.